Kwale wamehimizwa kuzingatia kilimo cha mimea iliyotelekezwa na isiyo na gharama nyingi kukuza ili kuongeza mapato yao. Kupitia mradi wa utafiti wa kuimarisha kilimo biashara Kwale unaotekelezwa na taasisi ya ICIPE na Chuo Kikuu cha Pwani, mimea hiyo ambayo ni pamoja na alizeti na ufuta inasemekana kufanya vyema baada ya kufanyiwa majaribio sehemu nyingi za kaunti hiyo ya Kwale. Lawrence Ng'ang'a sasa anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Pata mbegu.
Kupitia mradi wa utafiti wa kuimarisha kilimo biashara Kwale wa Spark unaofadhiliwa na serikali ya Australia na kutekelezwa na taasisi ya utafiti wa wadudu, mimea na viumbe hai ICIPE na Chuo Kikuu cha Pwani, wakulima sasa wametakiwa kugeukia kilimo cha mimea inayoonekana kusahaulika. Inasemekana utafiti umefanywa na kubaini mimea ya ufuta au simsim na alizeti inafanya vyema kaunti hii na kutoa mazao ya kutosha.
Sasa kutumia hii mradi wetu tumeintroduce mimea ingine ambao kiagriculture tunaita orphan, yaani ni kama watu wameiacha na ina faida. Ufuta hauna gharama nyingi kama mahindi, ukipanda unatulia. Kwa hivyo sunflower hivyo hivyo, na hizi ni vitu tunaweza kutoa mafuta ambao hata tuna ile njia ya kuifanya locally, una generate hiyo mafuta.
Na tulipouliza uliza na kufanya utafiti, tumeambiwa soko iko tena, soko nzuri na inanunuliwa hata bei nzuri zaidi, ni vile tu hatujawahi kuwa nayo. Na pia hii sunflower ni imekuwa serikali imekuwa ikisukuma sisi wakulima na watu wengine tuweze kuipanda.
Katika maonyesho ya kilimo eneo la Makobe hapa Shimba Hills, mtafiti wa kilimo kutoka Chuo Kikuu cha Pwani Jackson Mulinge anasema wamewafundisha wakulima katika maeneo ya Matuga, Msambweni na Lungalunga mbinu za kujitengenezea mbolea ya makaa inayoaminika kuhifadhi unyevu kwa muda mrefu. Hapa wakulima wakisisitiziwa umuhimu wa kutumia pembejeo zilizoidhinishwa.
Kile tunasema katika shamba kuna a lot of waste. Ile ambao tuna promote ni husks za kutoka kwa nazi. Si amefua ametoa hiyo nazi, hiyo ingine anaitupa na haiwezi kuoza haraka. Hiyo ndio unaichoma kama makaa. Sasa unakuta ni benefit, is like kile ulikuwa utupe kinakufaidi, you plow back.
Ili uhakikishe ya kwamba unapata mavuno ya hali ya juu kutoka kwa shamba lako. Baada ya kulima eka 10 uvune gunia kama 15, unapanda eka 2 unavuna gunia kama 30. Kilimo hicho tumeona ni kizuri.
Lakini tulionyeshwa upande in line na ile spacing na mbegu ambayo imeidhinishwa. Ile mbegu ya kusema niko na mbegu yangu, kwa nini niende kununua mbegu? Kusema ule ukweli, haitazaa kama ile mbegu umenunua dukani imeidhinishwa na uitumie na mbolea ile ambayo imeidhinishwa.
Serikali ya kaunti ikitakiwa kuwekeza zaidi kwenye sekta ya kilimo.
Ni kwamba priority kubwa ya Kwale, ya pesa ya Kwale napewa bursaries. Na mtoto anapewa basari kwa mfano shilingi 10,000. Ambapo mimi natarajia kwamba ingekuwa imepewa agriculture kipaumbele, kwa ipewe agriculture, mkulima alime vizuri, avune gunia nyingi, auze, apate mapato mazuri. Akipewa basari 10,000 anaweza kulipia mtoto wake ile balance nyingine, ama akafanya hata maendeleo yake ya nyumbani.
Sio ile kilimo bora kilimo tu, nafanya kilimo biashara. Na kitu ningeomba county, ofisi ya county iangalie mambo ya agriculture. Hawa field educators waweze kutembelea wakulima nyanjani.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.
Hai, tunapumzika tena kidogo, lakini tutarejea kukamilisha taarifa zetu za saa 7 mchana.